26.
Mimi pamoja na baraza la madiwani na halmashauri, mwakani tutanunua A zote zote tutazinunua. Kwa hiyo kitu ambacho niwaambie tu wakuu wa shule na walimu wakuu, kawaambieni walimu moja ya posho watakazozipata mwakani. Hatutasema eti A ya hesabu, A ya Kiswahili, A zote tutaziweka kwenye standard moja. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo sherehe hizi mwaka huu tumeziandaa kama mwanzo. Mwakani zitakuwa za kipekee tofauti. Tutaalika watu wengi zaidi, kila mwenye A yake atapata chake. Sijui kama mmenielewa. Tunataka kuifanya Tunduma kuwa ya kwanza, na malengo yetu ndani ya miaka mitatu lazima tuwe wa kwanza kitaifa, na linawezekana hilo. Kwa hiyo hii tunayowapa ni changamoto. Najua afisa elimu msingi yupo, afisa elimu sekondari mpo, mtakwenda kupita kwenye hizo shule kuambia kwamba hii ndio motisha tunayoitoa mwakani. Huu ni mwanzo tu, na tutaongeza wigo wa wadau. Mwaka huu tumefanya sisi kama halmashauri, mwakani tutaongeza wigo wa wadau, na wadau wengi sana wameniomba. Kwa hiyo mwakani tutaongeza wigo, maanake tutaongeza kipato, tutafanya sherehe kubwa ili kuweka motisha katika elimu, lakini vile vile kuwawezesha walimu walau na wao waone kwamba kuna kitu wanaweza kukipata katika kazi kubwa ambayo wanaifanya.
Ufaulu ulikuwa asilimia 99.3. Mwaka 2021 ufaulu umekuwa asilimia 100. Mheshimiwa mgeni rasmi, utaona ufaulu unapanda mwaka hadi mwaka kwa vidato vyote kuanzia cha pili, cha nne mpaka cha sita. Aidha, kwa mwaka 2021 ufaulu uliimarika zaidi hasa kwa kidato cha nne, na halmashauri ya mji wa Tunduma ilishika nafasi ya sita kitaifa na imepata tuzo ya kuwa miongoni mwa halmashauri zilizoongoza ufaulu kwa miaka mitatu mfululizo kuanzia mwaka 2019, 2020 na 2021 kama takwimu zinavyojieleza hapo. Waheshimiwa madiwani, na kupitia baraza la madiwani lililofanyika tarehe 29 Oktoba 2022 waliazimia kutoa tuzo. Tuzo zimegawanyika katika makundi mbalimbali kama ifuatavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza ni shule zenye ufaulu wa asilimia 100. Zipo tuzo zao ambazo tutazikabidhi leo. Lakini pili ni shule zenye wastani mkubwa wa ufaulu, yani GPA, na wenyewe pia kuna tuzo zao utazikabidhi. Tatu ni shule zilizoongeza ufaulu wa daraja la kwanza, pia tuzo zao zipo utazikabidhi. Na nne ni walimu waliofanya vizuri kwa kila somo. Katika jitihada hizi kuna walimu mmoja mmoja wanafanya jitihada za ufaulu na wenyewe pia watapata tuzo zao utawakabidhi. Sita ni walimu waliofanya vizuri kiujumla, wapo hapa na utawakabidhi tuzo zao. Nichukue nafasi hii kulishukuru sana baraza la madiwani kwa kuidhinisha hizi tuzo katika baraza, kwa sababu hizi zina implication ya fedha, zinahusu fedha za mapato ya ndani ya halmashauri.
Tunahitaji sasa ni quality, sio quantity. Tunahitaji ubora zaidi kwenye ufaulu kuliko kiasi au wingi wa kufaulu. Tukiweka ubora zaidi katika kufaulu, nikiwa na maana wale wanaopata division 1 na division 2 wawe wengi zaidi kuliko wanaopata division 3, 4 na 0. Uzuri hatuna tunaopata division 0, wengi wanaishia division 4. Lakini tukienda division 1 na division 2, ninaamini kwa kidato cha sita Tunduma itaweza kuonekana katika level ya kitaifa zaidi. Tulia madarasani, tukifundisha kwa juhudi, tukijitahidi kadri ya uwezo wetu kufuata taratibu zote za ufundishaji, naamini kabisa tukiongeza juhudi tuna uwezo wa kuitoa Tunduma kutoka nafasi ya 6 hadi nafasi ya kwanza. Kipi kitakachotushinda jamani?
Serikali imefanya sehemu kubwa. Tukiangalia miradi ya COVID, wanafunzi wamepata mazingira mazuri ya kusomea, viti vizuri, madarasa mazuri. Lakini je, mwalimu anapotoka asubuhi kuja darasani anatoka wapi? Lazima hilo pia tujiulize. Ona nyumba moja ya mwalimu, nitamani kutoa machozi kama gofu la kufugia kuku, lakini ndiko anatoka mwalimu. Kwa ni vyema tukazingatia mazingira ya walimu wetu. Leo tunatambua jitihada kubwa walizozifanya walimu kwa kuwatunukia vyeti, kwa kuthamini ile sifa aliyotupatia sisi halmashauri na wilaya yetu ya Momba. Lakini pamoja na hivyo tunaifanya kama motisha kwa walimu wetu, isiishie hapo, tufanye zaidi ya hapo, ikusudi hata walimu Kila mtu akiwa kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma na wilaya yetu ya Momba, basi anafurahia mazingira anayofanyia kazi. Mkurugenzi, pamoja na hayo, angalia namna ambayo tunaweza kufanya wape angalau motisha ya ziada walimu wetu kwa kazi wanazozifanya, kwa sababu wakati mwingine wanajipa na overtime kuwafundisha watoto wetu, ambayo kwenye mshahara wao haipo, hakuna allowances wanapata. Akifanya overtime lazima halipwe kwenye private sectors, lakini kwenye serikali, kwenye shule zetu za serikali mwalimu anajituma mpaka muda wa ziada, lakini hakuna anayethamini ule muda wa ziada anaofundisha. Kwa ni vyema tukajitahidi sasa kuangalia namna kupitia wakuu wetu wa shule na walimu wakuu kwamba wale walimu wanaofanya overtime kwa ajili ya kufanya haya matokeo tunayoona leo yanapatikana, basi na ule muda wao wa ziada unaotumia uthaminiwe.
Sisi kama shule Lisabene tumefurahishwa sana na hiki kitendo kwa sababu kitaenda kuongeza bidii na hamasa kwa walimu husika, pia hata kwa wanafunzi. Lakini pia hiki kitendo kinaongeza ukali wa ligi kwenye ushindani, kwa sababu ushindani ukiwa mzuri, ufaulu ukiwa mzuri, basi ni faida kwa wananchi ambao ni wazazi na wanafunzi wenyewe. Kwa hiyo kwa upande wa pili, hii ni changamoto kwetu. Tunatakiwa tufanye vizuri, tuzo zilingane na ukweli, tuzo wale watoto wanaozaliwa katika shule zetu wawe na ubora unaolingana na tuzo. Nashukuru ushirikiano wa serikali, tuzo zimetolewa kutoka kwenye shule zote, wamepiga kwenye shule za serikali, shule binafsi. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo tuna ushirikiano wa kutosha katika idara ya elimu.
Pamoja na cheti. Shukuru kwanza ofisi ya mkurugenzi kutoa tuzo hizi siku hii ya leo kwa matokeo mazuri ambayo kwa ujumla wake halmashauri ya mji Tunduma ilifanya vizuri, kidato cha 4 na kidato cha pili pia. Lakini binafsi mimi kwa kuwa nimechukua tuzo nyingi zaidi, namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Na hii imetokana na juhudi ambazo tunazifanya sisi kama wana JM Kikwete Sekondari. Moja ni kufundisha kwa umahiri, lakini pili ni ushirikiano. Mkiwa kitu kimoja, stafu mkaongea lugha moja, tayari pale mnaweza mkafanya jambo na mkania moja. Lakini pia nidhamu ya wanafunzi. Shule ikijaribu kuboresha nidhamu ya wanafunzi, matokeo lazima yawe mazuri. Tunaamini kwamba huu ni mwanzo. Sisi lazima tukaongeze juhudi zaidi ya kufundisha kwa nguvu zaidi, ili mwakani pia kama kutakuwa na tuzo za namna hii tuweze pia kuzipata. Lakini pia sasa tunaenda kuangalia kwenye ubora wa elimu ambayo tunaenda kuitoa, tutoe A nyingi zaidi ili tuweze kupokea zawadi, lakini pia kuifanya halmashauri iwe juu, hatimaye taifa kwa ujumla.
Action speaks louder than words. Nafikiri sasa mkurugenzi ameamua kuongea kwa vitendo, kwa hiyo hii itaongeza chachu ya walimu kujituma zaidi, na mwakani kama walivyoahidi yeye hizo ataongeza, kila yeye itanunuliwa, walimu nafikiri watafanya kazi kwa jitihada, kae karibu na mazingira ya shule. Kwa nafikiri hii kitu itatusaidia, na tuna kauli mbiu yetu kwamba Tunduma timu ushindi. Nafikiri sasa baada ya miaka mitatu minne tuweze kutafuta nafasi ya kwanza. Kingine pia tuwathamini walimu wale wanaojitolea muda wa ziada, kwa sababu shule nyingi nikiangalia kwenye halmashauri ya mji Tunduma, badala ya kutoka saa 9:30 muda wa kazi, shule nyingi zinaenda mpaka saa 11, wakihakikisha wanawasimamia watoto waweze kuongeza ufaulu.
Nimewasikiliza katika maelezo ambayo taarifa alitoa mkurugenzi na maelezo ambayo baadhi ya wawakilishi wameyazungumza. Niseme tu sisi kama serikali tutayafanyia kazi. Yapo ambayo mmeyataja kwa ujumla katika ngazi za kitaifa, tutayafanyia kazi. Kwa mfano, changamoto ya nyumba za walimu bado ni changamoto sana, sio kwa Tunduma peke yake, ni kwa taifa zima kwa ujumla. Lakini serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwenye bajeti yetu ya mwaka 2022/23 tumetenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za walimu walau kwa kuanzia bilioni 81.48 kwa mwaka unaokuja. Kwenye upande wa madarasa nafikiri kazi kubwa sana tumefanya kwa upande wa sekondari. Nyinyi ni mashuhuda. Tumejenga madarasa 15,000 ndani ya kipindi cha miezi miwili, na bahati nzuri tuna miradi mingi mikubwa ya kupata fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, kwa ajili ya ujenzi wa vyoo, kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za walimu. Sisi tunaendelea kulifanya hivyo na tunaendelea kumshawishi Mheshimiwa Rais aendelee kutafuta fedha.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.